Mtazamaji wa Bongo Touch, mbele yako hapa bana ni Lisma Beauty, mmoja kati ya warembo ambaye anawafanya watu wanakuwa warembo. Saa kitu ambacho mimi kimenifanya nimtafute ni baada ya kuona video clip ambayo inasambaa kwenye mtandao wa kijamii ambayo inamuonyesha akisema kwamba Diamondplatnumz anasuka kwa milioni 3 zile nywele ambazo anazisuka. So nikatamani kufahamu kiundani zaidi, maana watu wamempiga sana mawe, wadaku wamesema, kila mmoja amesema la kwake. So nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram. Huyu ni Lisma Beauty ambaye amekuwa akiwasuka mastaa mbalimbali wakina Zuchu, kina Wemasepetu, Hamisa Mobetto, wengi sana. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaelewa kile ambacho mimi nakwambia. Lisma, mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Milioni 3 ikatrend sana. Kwanza hongera na tuseme pole kwa sababu inaonekana sio mtu sana wa mitandao.
Asante.
Okay. Labda ilikushtua kuona video yako ina trend kwenye Instagram huko peji za udaku?
Sana.
Okay. Familia ilisemaje labda bana, haya mambo hatuyataki?
Hamna. Hawajasema chochote.
Kwa sababu nime
Kwanza inawezekana hata hawajaona hivyo.
Labda marafiki wa karibu.
Ya, marafiki ndio walikuwa wananiuliza, lakini familia yangu no, haijaona.
Ni mara yako ya kwanza kuona huko unasambaa sambaa kwenye mitandao?
Nasambaga labda kwenye kazi zangu. Yeah.
Lakini kwa wambea, kwa sababu watu wameweka milioni 3.
Najua.
Okay. Mimi nataka nifahamu kwanza connection yako na mastaa mbalimbali kwa sababu nimepita kwenye peji yako ni mastaa wamejaa na watu mbalimbali. Hicho kimenifanya nikavutiwa zaidi kutafuta. Imekuwa rahisi kiasi gani kwako kuweza kuwapata mastaa?
Mara kwanza nilianza kufanya kazi na Zuchu. Yeah. Kutokea hapo haikuwa kazi kwa sababu kazi yangu ilikuwa ni nzuri inaonekana, kwa hiyo watu, unajua Zuchu alikuwa anaonekana na kila mtu na mastaa wote hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanamuuliza, akawa anawapa contact zangu hivyo.
Mimi nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na utofauti wa nywele ambazo unasuka wewe, kwa sababu watu wengi wanasuka, lakini kwako imekuwa sasa ni kama mastaa hawavai mawigi sana, wanakuja kusuka kwako. Utofauti ukoje? Mtu ambaye anakuja kusuka kwa Lisma, yani tuna expect awe na utofauti, yani utofauti wako haswa.
Okay. Nywele zangu mimi, hairstyle zangu ni tofauti, jinsi ambavyo nasuka na nywele zenyewe. Yeah, ni tofauti. Kwa hiyo obvious lazima wavutiwe na wapende, yeah.
Turudi sasa hapa. Unawasuka wanawake, sasa tumeona pia kuna picha mule ya Diamond, kuna video ya Diamond na yeye umemsuka. Ilikuwaje kwanza ukapata connection ya kumsuka Diamondplatnumz?
Zuchu ndo alinitambulisha.
Na inaonekana alipenda msuko ambao ulimsuka Zuchu au ilikuwaje?
No, Zuchu mimi na yeye tunajuana muda mrefu na anajua jinsi gani uwezo wangu anaujua, kwa hiyo akaniintroduce tu kwamba Lisma anaweza kusuka vizuri, na kweli mimi sikumwangusha, nikamsuka vizuri na mpaka sasa hivi naendelea kufanya naye kazi.
Umezoea kusuka wanawake. Kulikuwa kuna ugumu wowote wa kumsuka Diamond?
Hapana.
Ulikuwa umeshika kama kichwa tu cha kawaida just.
At first nilikuwa kidogo niko nervous, lakini sasa hivi hapana.
Gharama ya wewe kumsuka Diamondplatnumz baada ya kusema unamsuka kwa milioni 3 ikawashtua watu wengi sana, na wengi wakawa wanauliza inakuwaje milioni 3. Kidogo unaweza ukatupa kwa ufupi sana, kwa sababu wewe ndo mtaalamu wa haya mambo na unafanya kwa muda mrefu sasa.
Unajua watu nadhani hawajaelewa, sio kwamba eti mimi nasukia watu kwa milioni 3. Nimesema namsuka Diamondplatnumz na nikasema, nimeuliza swali kwamba anakupaga shilingi ngapi, nikasema anaweza kunipa milioni 3 hivyo. Kwa hiyo sio kwamba mimi nasuka kwa milioni 3, hapana. Yeye ananipa hiyo pesa kwa sababu anaona labda ile struggle, sometimes nakuja usiku namsuka usiku, umeelewa vizuri. Sometimes tunasuka labda masaa 4 matano mpaka sijui saa 11 asubuhi, that's why. Kwa hiyo yeye tu na ubinadamu wake na utu wake ndo anaamua kunipa pesa hiyo. Yes.
Jamani wambea, mmeelewa sasa? Utu na utulivu, mkae kwa kutulia. Labda ulishawahi kumsuka afu bana, sijaelewa, mkarudia na vitu kama hivyo?
Yeah, inatokea. Especially pale kwa mara ya kwanza.
Yaani saizi umeshamsuka kama mara ngapi?
Mara nyingi sana. Nimeanza kumsuka muda mrefu kidogo.
Kuna vitu vimeongezeka baada ya kumsuka yeye, kwa labda kwa watu wengine wa kiume ambao wameanza kuona tunaweza tukumbe tukaenda tukasuka pale kwa Lisma.
Vilivyoongezeka vipo vingi, ndio maana hata wewe uko hapa kwa sababu nimemsuka. Kwa hiyo vitu vilivyoongezeka ni vingi in terms of business and you know, yule ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo wewe mwenyewe umekuja hapa baada ya kumsuka, nimeanza kusuka mastaa wengi wa kike. Yeah, kwa hiyo vipo vingi.
Sema kuna picha moja nimeiona kwako mule uliowafananisha na Zuchu. Wakaendana.
Jamani, mimi sitaki kabisa hayo mambo.
Sawa. Mimi nataka kufahamu sasa kwa sababu hizi biashara zinafanywa na watu wengi sana na wengi wamekuwa wakifungua wanasuka na vitu kama hivyo. Changamoto hasa kwako ambayo wewe unaiona kama msusi wa hizi nywele ambazo unazisuka ni ipi?
Changamoto, hamna biashara ambayo haina changamoto. Changamoto ni nyingi, ushindani upo. Kila siku unataka ujiboreshe zaidi na zaidi, uingize knowledge, uelewe unachokifanya, yaani unatakiwa uwe updated hivyo. Kwa hiyo changamoto zipo.
Ukipita kwenye ukurasa wako wa Instagram kama nilivyosema mwanzoni pale mastaa wamejaa. Watu wa kawaida hawaogopi kukutafuta, labda wanaona Lisma atakuwa na bei kubwa sana.
Hapana, ndio maana naandika kwenye kila post ya nywele naandikaga bei. Yes, kwa hiyo mtu anaangalia pale, anaona kabisa bei ile, bei fulani naiwezana nayo, anakuja kusuka.
Kwa Lisma hawezi kusuka chini ya shilingi ngapi?
Inategemea na msuko, lakini kuanzia 50,000 kwenda juu.
Kwa wateja wasiogope.
Yeah, wala hata usiogope.
Na safari yako labda ya kuwa msusi, umesomea au ni kitu tu ambacho ulikuwa unakipenda umejifunza nyumbani na vitu kama hivyo?
Sijasomea. Ni kitu ambacho nilimwona mamangu mdogo akikifanya. Mimi nimesomea kitu kingine kabisa, nimesomea geoinformatics, mambo ya land survey. Lakini ni kitu ambacho nimemuona mamangu, mimi nimekaa na mamangu mdogo, kwa hiyo nilimwona akiwa anasuka, anafanyaje na akafika somewhere, kwa hiyo I trusted kwenye swala zima la ususi. Ndio maana nikaamua kuingia huko. Yeah.
Na una muda gani mpaka sasa hivi?
Kama miaka mitatu minne hivi. Toka nikiwa mwaka wa pili chuo.
Uliamua kuachana na chuo?
No, sijaachana chuo, nimemaliza, yeah. Yes, nimemaliza 2019.
Kuna watu wengi sana wamekuwa wakizichukulia hizi kazi poa. Wengine wanafanya fanya tu. Unaweza ukawaambia nini watu ambao labda wanaona kama ni vitu vya kawaida kwa upande wako, kwa sababu umeshafanya na mafanikio umeyaona?
Kwanza kabisa mimi naamini kwenye kila kitu ambacho unataka kukifanya, unakipenda, kuna pesa. Inategemea tu jinsi gani unakifanya, jinsi gani unakiendesha. Kwa hiyo hamna sehemu ambayo hamna. Hata ukiamua sasa hivi kuuza nyanya, utapata pesa. Hata ukiamua kufanyaje, yani kitu chochote kile, ni jinsi tu ambavyo unakifanya. Yeah, kwa hiyo kwenye ususi kuna pesa pia, ni jinsi ambavyo tu wewe unafanya.
Simu gani ya star ambayo ukiona inaita unaachana na wateja wengine, unajua sasa hapa naenda kufunga leo hesabu ya ofisi?
Jamani. Kwa kweli hamna. Yaani sijui niseme, mimi wateja wangu wote nawaheshimu. Umeelewa? Haijalishi huyu ni nani, huyu ni nani, nawaheshimu. Kwa hiyo hamna eti simu itaita naenda naacha kumsuka huyu naenda, hapana. Nitafuata tu ule utaratibu wa kawaida.
Hamna star msumbufu
Hapana.
ambaye anakusumbua,
Hamna.
anasuka vibaya?
Hapana, hapana. Wote ni wastaarabu ambao nimefanya nao kazi.
Labda kuna star gani ambaye unatamani kufanya naye kazi hujafanya naye?
Wapo ambao sijafanya nao kazi. Natamani nifanye kazi na wote ambao sijafanya nao kazi. Ambao hujawaona pale kwenye peji yangu.
Lisma bana mjanja mjanja. Ofisi yake iko Sinza Makaburini, ukishuka hapo unakuja kuja mpaka wapi? Hebu elekeza watu.
Ukishuka pale makaburini, unakuja kama unaenda Mlimani City, kuna njia inaingia mkono wa kulia, juu kumeandikwa Toyota. Ukiingia pale utakuta mwembe, mtaa umeitwa mtaa wa Ushindi. Unaingia mtaa wa Ushindi utakuta pale bango Lisma Enterprises, ndo hapo hapo.
Na mtu akikutoa ofisini gharama zinakuwa kubwa zaidi.
Kwanza huwa sina hiyo service ya kutolewa ofisini.
Ila kwa Diamond unatoka.
Exceptional.
Nilikuwa ninayo hiyo huduma mwanzo, lakini sasa unakuta inapoteza sana muda, unakuta unaenda mtu ndo anaamka au mtu mara anasema kuja nipike hapa mara moja, si hivyo. Kwa hiyo nikaona inapoteza muda.
Sawa bana, mimi unajua swala langu la msingi lilikuwa ni hilo la milioni 3, lakini pia tumefahamu jinsi ambavyo Lisma alianza masuala ya kusuka ni toka kitambo, lakini pia mastaa ambao wameweza kuwasuka kwenye peji yake ya Instagram wanaonekana mule mastaa wengi wa kike. Umbea vipi lakini? Umbea wa mastaa, hujawahi kuwa unamsuka star afu unamsimulia alikuja hapa nani Paula.
Hapana, hiyo sina mimi.
Unaogopa kuchambwa kwenye mitandao?
Siogopi kuchambwa, lakini it's very unprofessional. Kwa hiyo mimi napenda kwenda kufanya kazi yangu very professional. Umeelewa? Kwa hiyo kuongelea mtu mwingine, sijui kisa ni star labda amekuja nikamwongelea yule kule mwingine hapa. No, I don't do that. I'm educated. I have a degree, so I know how to run my business.
Ah, bana hapa bana nimekuja nimemsuka Paula lakini kanilipa hela kidogo kishenzi.
Hapana, I don't have that. Sina hiyo.
Okay. Sawa bana, mimi nashukuru kwa muda wako na nafikiri watazamaji wa Bongo Touch mtakuwa mmepata kile ambacho mlikuwa mna wasiwasi nacho. Chochote cha kushare na mashabiki zako, kwa sababu ukiwa tayari una Instagram, tayari una mashabiki ambao wanakufuatilia, wale ambao wana like picha zako, wanao comment ni mashabiki zako. Una chochote cha kushare nao?
Yeah, naomba waendelee kunisupport, likes zao na comment zao ndio zinanifanya nifike mbali zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana, waendelee kunisupport.
Sawa bana, mimi nafikiri tuishie hapa.